Kusimuliwa kuna mwanamke mmoja Madina, Madinatul Munawwara, fi zamani Malik, katika kipindi cha Imam Malik, wakati Rasulullah alishafariki kwenye miaka ya 90 na ghasalat imra'atan, kuna mwanamke mmoja alimuosha mwanamke mwenzie. Kuna mwanamke alimuosha mwanamke mwenzie. Faltasaqat yaduha ala farjiha, yule mwanamke muoshaji mkono wake ukaganda juu ya utupu wa yule maiti, wakati anamstanjisha, anamsafisha, ukaganda ukanata. Fatahayyara nnas fi amriha, watu wakashtushwa na lile jambo, kwa sababu yule mama wakati akitaka kuondoa mkono hautoki, wenzake wakamuuliza vipi? Mwisho akamwambia jamani, mkono umeganda hautoki, hautoki. Ndio sasa watu wakanaulizana, hal tuqta'u yadul ghasila au farjul maita, je, ukatwe huu mkono wa huyu muoshaji kiganja kibakie pale pale kwenye utupu wa yule maiti, ama ule utupu wa yule maiti ukatwe, utakapokatwa na mkono itabakia ile ngozi au nyama ile itabakia kwenye kiganja cha yule muoshaji? Wakasema hapana, pahala ipo mwanachuoni, ni masala ya dini, lazima aitwe shekhe. Fastuftiya Malikun fi dhalik, akafatwa Imam Malik, naye alikuwa katika msiba pale, akafatwa Imam Malik akaambiwa kuna mwanamke anamuosha mwanamke mwenzake huko, lakini mkono wake umeganda kwenye uchi wa yule maiti, tumfanyeje? Akasema mnasemaje? Sema kuna mwanamke anamuosha mwanamke mwenzake huku ndani, lakini mkono wake umeganda kwenye utupu wake. Imam Malik akawaambia, saluha, muulizeni huyo dada muoshaji, ma qalat lamma wada'at yadaha alaiha, muulizeni huyo dada alipoweka mkono wake kumsafisha yule maiti, ma amesema nini kimoyomoyo? Jamani, mnanisikia hapo? Amesema nini? Fasaluha, wakamuuliza, unadhani wewe hata kama umebanwa sasa mambo yamekuzidi, sinabidi useme? Mkono uko hapa hapo kwenye utupu wa yule maiti, sema. Akasema, faqala, akaambia, qultu, nimesema kimoyomoyo, talama asa hadha alfarju rabbahu, siku zote utupu wa huyu mwanamke alikuwa anamwasi Mungu huyu, ina maana kwamba alikuwa anazini, hajapata kumwona kumshuhudia, lakini yeye asema huyu ndio hivyo hivyo tu. Si kama vile anapita mwanamke hapa amevaa jilbabu, amevaa ibaya, asema unamwona huyo mdada.